Ukienda kwenye mnada ule, kama unakosa huduma ya maji, ni vitu ambavyo kwa kweli havileti picha nzuri. Lakini majibu ya management inatuambia kwamba maji yapo yanapatikana hasa siku za mnada. Sasa nashindwa kuelewa, lakini pia wamesema kwamba kuna mita ya maji imeshafungwa. Sasa sijajua kufungwa mita ya maji ndio maji kutoka au wana uhakika kabisa kwamba maji yanatoka katika eneo lile, kwa sababu jambo hili sio la leo wala la jana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la maji, tena bahati nzuri mjumbe wa bodi ya maji ya mkoa yuko hapa, alisema fedha zilitolewa kwa ajili ya kuweka maji katika mnada wa Kiabakari, lakini mpaka leo bado hoja hii inarudi. Ndio maana leo tunafanya kazi hii kwamba afisa utumishi amesema ni hoja special. Kwa sababu gani? Kila tunachokiamua hakitekelezeki. Sasa tumeona tutumie hii special, labda inaweza kutusaidia ili tuweze kufanya nini? Kukamilisha haya mambo. Wananchi kule wanatusubiri. Leo mnada ule ukifika pale, na tukajadili kusema kwamba mnada ule uwe na choo upande huu wa barabara kuu ya kutoka Mwanza Musoma. Lakini mpaka leo choo kiko sehemu moja, mtu akikaa huko anayeuza mahindi hawezi kupata nafasi ya kwenda kule, ni mbali. Tukashauri kwamba halmashauri tupate fedha za mapato ya ndani ziweze kutengeneza mnada ule, hata uzio tunaweza kutengeneza.
Aliyeandika kwamba maji yanatoka, bora mwenyekiti asimame atuthibitishie kwamba haya niliyoandika ni kweli nikashuhudia, na kama haiwezekani basi pikipiki ziko pale, mimi mnipe na mtu diwani wa pale na yule mtaalamu, twende tulete majibu sasa hivi kwamba maji ni kweli yanatoka, kwa sababu ni vizuri maandishi yaendane na uhalisia wa mambo. Mimi ombi langu ni naomba swali langu nijue maji yanatoka, aliyeandika na hakika.
Kwamba mimi natetea kwa sababu mradi uko kwenye eneo unalotoka, na hata majibu ambayo afisa mifugo wetu anajibu, unajua hata mtendaji wa kata anashangaa kwa sababu anafanya pale kazi kila siku. Unaona? Yaani tufike mahala wataalamu wetu waseme ule ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mnada wa Kiabakari unahitaji maji siku zote kwa sababu huduma ya machinjio inafanyika siku zote, haitegemei siku za mnada tu. Lakini ukiangalia majibu yake anaeleza kwenye kablasha yanaonyesha tu kwamba wameelekezwa maji yaende pale siku ambazo ni za mnada peke yake. Ni kitu ambacho tufuate, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wajumbe wachangiaji wamesema wako tayari hata sasa kwamba tuchukue pikipiki twende tuhakikishe maji yanatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachotaka kusema maagizo yetu kama baraza yabaki kama baraza, kwamba kwa sababu pesa za halmashauri zilishatolewa kwa ajili ya maji kuwepo pale, maji yafanye nini? Maji yapatikane, yawahudumie wananchi. Ule mnada ni mkubwa, unaingizia halmashauri yetu pesa nyingi kila mwezi.
Kwa ajili ya ile machinjio. Na kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza afya ya wanyama pamoja na magonjwa yanayoambukiza wanyama na binadamu, ni kwamba huwezi kuchinja katika machinjio hata jiwe au mwamba kama hakuna maji. Kwa hiyo sisi tulipoweka pale, tuliweka kwa ajili ya mahitaji ya machinjio. Na sasa tunahakikisha kabisa kwamba nyama zinachinjwa pale na kila siku huduma ya machinjio inafanyika. Ndio maana tuna vyanzo mbalimbali vya kuhakikisha hata kama sio siku ya mgao, maji yapo kwenye machinjio. Kwa hiyo swala la maji kutoka kwa ajili ya wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio swala la afisa mifugo.